Obinna si ameshtua watu guys. Wewe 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 wewe. Obinna amesurprise watu, at the same time ameshtua watu with baby number 5. So kama bado hujasubscribe and you are still watching this video as we speak, tafadhali just pause, make sure you subscribe, like, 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 share and turn on the notification bell for more videos. Road to 1K subscribers guys, and we can do this. So guys, Obinna alienda kwa alifanya interview moja pale na Karosoni. Of course mnajua Karosoni. And kwa ile interview ndo aliweza ku reveal that akona mtoto wa tano, that is baby Hela, ama ukipenda baby Helani. And okay, alisema yeye hakuwa na expect mtoto cause of course alimeet mtu and after kumeet mtu wakadecide the type of family plan yenye wanapaswa kutumia na waka make sure akahakikisha ameweka ya 5 years. But later on kumbe huu manzi, huu mrembo ni kama hakuwa na dai story za family planning ama nini nini ama kungoja sijui nini. Ye akaenda akatoa ile FP C secretly without Obinna's consent. So pale ndo wakinini, so si unajua mtoto anakujangaje tena, boom, the lady kurealize akona ball akadisappear. So Obinna was like, nini nilifanya, nini nilihappen? Kumbe the lady alipata that ashapata ball, na of course anajua that Obinna hakuwa anataka mtoto, so akadisappear na akaenda. Imagine, akabeba hiyo ball for 9 months. After kujifungua akaanza kulea mtoto. Obinna kukuja kurealize mtoto wake aliambiwa sahi, wewe bro, you know what, uko na mtoto na sahi ako miezi 4. So Obinna alipigwa na butwa, but hakushtuka ile sana cause of course anajua that yeah, yeye hujilelea watoto wake hata wakikuja wangapi, is financially stable, yeah, ako stable, anaweza lea watoto wake. So hiyo si haikuwa big issue. Ile issue kubwa hapa ilikuwa nini? Kwa nini alimficha all this time? Unajua kuna ile kitu tunaitanga bond. Bond, unatakanga una bond na mtoto wako akiwa mdogo pale, akigrow kuna yeye, hizo vitu. So Obinna alifeel betrayed at some point. Hata yeye mwenyewe alikuwa anasema that alibetrayiwa vibaya sana. But hata nashangaa kama this lady alikuwa serious ama maybe alikuwa anataka apate mtoto na Obinna and maybe sasa akuwe maybe anapata child support. But kama niyo nao hapo amekosea, hapo ameng'oa, hapo ameng'oa. Kwa sasa Obinna yeye hutaka kuishi na watoto wake, so hakuna vile sasa ataitisha child support. Yeye Obinna ndio anakaa na mtoto. Yo, but the girl is beautiful. Wow, like a baby is beautiful and mtoto ni baraka. Hiyo tuwezi bishana, hatuwezi kataa, hatuwezi sema nini nini, but at some point I'm disappointed. Vile watu wanaambia Obinna sijui anafanya family planning, wewe Obinna kazi yako sijui nini nini. Guys, Obinna of course alikuwa amejipanga. Hata nyinyi mlisikia vile alielezea. He was prepared, alikuwa amepanga kila kitu, alikuwa amepanga that mambo na mtoto saa hii no, na wakasikizana na the lady, so the lady alimbetray. So mnapaswa kukuwa mna nini, mnaongelesha hivyo the lady cause ni yeye alibetray Obinna, si ni yeye alimbetray. Mbona alitoa na kumwambia? Mbona alitaka mtoto na kusema that nilikuwa nataka mtoto, basi wajue kitu wanaweza fanya. We, lakini ladies jamani, sometimes tunapenda ku feel men yo. Na yeah, nilikuwa najua hata kama hiyo kitu imehappen, of course Obinna ataponea. Obinna tu bado atatusiwa. Ingine ile unaona niita Father Abraham, but hiyo si jina mbaya as long as unaweza take every responsibility for Obinna. I'm always sure that is the best, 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 na ni mtu anapenda damu yake, so of course hata akikuja atamlea. So for that, Obinna, congratulations. Kitu ya kwanza, mtoto ni baraka, but sioni ukiwa na makosa yoyote. Mtu tunapaswa kuwa tuna blame ni the lady.
She's a betrayer. Hata sijui kama bado sahi you are still together ama what happened, kulienda aje, 'cause we si mtu wa kuishi na si mtu wa kumwamini. Anaweza kuchoma mkuki. We hivyo so guys, ndio kulikuwa. Pia nyinyi nataka mniambie pale kwa comment section what you think about this video. Do you think that this lady alibetray Obinna vibaya sana, ama pia Obinna alikuwa reckless, pia Obinna ajui kujiangalia, sijui ajui nini? Let me know in the comment section. Yeah, that is it for this video. Let's meet on our next video. Bye guys. Sina mengi, wacheni nisikie maoni yenu kutoka kwenu na mcomment pale. How's baby Ella? Is she beautiful? Of course she is. Na mimi naona anafanana na Obinna kabisa. Sasa sioni haja ya DNA. Hebu niambie kama is she like daddy is copyright. Mimi naona anafanana na Obinna ile mbaya sana. Copyright. Hiyo hata huwezi sema. Na kana kani kaka naona mwenye hapa. Ama mimi ndio ndona zangu. Anyways, that is it. Sitaki story mingi, sitaki story mingi. Tupatane. Bye bye. Nice day.